Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Indonesia yawasihi zaidi ya watu 100,000 wanaishi huko Bali kuhama kwa hofu ya volkano kuripuka. Gumzo kubwa baada ya mwanamfalme Harry na mchumba wake Meghan Markle kujitokeza hadharani hapa London baada ya kutangaza uchumba wao. Licha ya Tanzania kuwa mzalishaji namba 1 wa nazi barani Afrika na 11 duniani, bado yashindwa kukidhi soko la ndani, wataalam wakosekana.
Sasa mabwana shamba wengi wanakuwa wako maofisini tu, wengi ndio inakuwa hivyo, wako maofisini. Lakini zamani walikuwa wanahangaika, walichukulia tabia zile za nyuma.
Katika michezo, karamu kubwa ilikuwa imeandaliwa mabingwa wa kombe la shirikisho TP Mazembe Lubumbashi, lakini imeahirishwa. Ndege ya kuwarudisha nyumbani kutoka Afrika Kusini baada ya kutetea kombe hilo imeahirisha safari, watasafiri kesho Jumanne.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mamlaka ya Indonesia imewataka zaidi ya watu 100,000 wanaoishi karibu na eneo la volkano katika kisiwa cha Bali waondoke na kwenda maeneo ya usalama kutokana na hofu kwamba volkano inaweza kuripuka wakati wowote. Mvua kubwa iliyoonyesha katika eneo la mlima Agung imesababisha mtiririko wa jivu na udongo ambao unamiminika na kuingia kwenye mito inayofurika kwenye mashamba ya mpunga. Mamlaka ya Bali sasa inajiandaa kuwaondoa wakazi wa eneo hilo kwa lazima. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Wingu zito lenye miamba, vigae na gesi linatoka katika volkano ya Bali. Mlima Agung ulianza kutokota miezi miwili iliyopita, lakini hali ilibadilika bila kutegemewa.
I'm very concerned for the people within the exclusion zones.
Nina wasiwasi sana kuhusu watu katika eneo lililotengwa.
I really hope everyone manages to get out of the way.
Natumai kila mtu ataondoka huko.
The biggest worries now are the lahars or the mud flows, which have began several hours ago now.
Hofu kubwa zaidi ni mmomonyoko wa mwamba wa moto ambao umeanza saa chache zilizopita, na ikiwa utabadilika na kuwa moto, basi utatiririka na kusababisha maporomoko na kutokea volkano.
And of course, if this develops and starts to produce pyroclastic flows, which are hot, very rapidly moving avalanches down that is very big concern.
Hali hii inatia wasiwasi sana.
Maisha yanaendelea kama kawaida, huku kukiwa na matumaini kwamba wakati huu hakutakuwa na vifo na maafa yaliyotokea wakati ule katika mlima Agung. Ulikuwa mwaka 1963 katika nchi hii yenye historia ya kuripuka volkano iliyo mbaya kabisa, zaidi ya watu 1,000 walikufa.
Forever unproductive.
Mng'ao wa rangi ya machungwa ni miamba iliyoyeuka au magma unaweza kuonekana juu ya volkano. Hii inamaanisha kwamba volkano kamili inaweza kutokea wakati wowote. Hali ikiendelea kupita volkano, basi hufanya maji yaliyo ndani kuwa ya moto sana na kusababisha mvuke na kutokota, na hapo tena huvunjika vunjika kwa vipande vipande vya majabali na kurushwa maelfu ya mita kutoka angani. Hivyo kwa wiki kadhaa, baadhi ya watu wamekuwa wakiishi katika makazi ya muda tu tangu kutokea mtetemeko midogo midogo ya ardhi iliyosababishwa na volkano. Lakini baadhi ya watu wengine katika vijiji vilivyozunguka mlima Agung hawana jingine la kufanya ila tu kubaki hapa. Mwanamke huyu anasema, naogopa, lakini sina pesa za kuondoka hapa. Asubuhi kumekuwa na taharuki kutokana na kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kisiwani hapa, na hivyo kuathiri safari za waliokuja likizo na watu wengine pia. Pengine volkano hii isiwe kubwa, au hata ikiwa kubwa, hakuna anayejua. Hata wataalamu hawezi kutabiri volkano itaweza kufanya nini. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa kwa njia ya Skype naungana na Dastan Daud Milanzi ambaye ni mtaalamu wa miamba akiwa jijini Dar es Salaam kwa ufafanuzi zaidi kwa njia hiyo ya Skype. Karibu sana Dastan. Kwa nini watu mara nyingi wanakuwa wazito kuhama maeneo ya volkano licha kwamba wanapewa tahadhari?
Inakuwa ni ngumu kuhama kwa sababu sehemu nyingi ambazo zinakuwa zina volkano zinakuwa na mbolea. Kwa hivi kama ukilima kwa kawaida, kama ni mazao, kama ni ndizi, kama ni nini, mazao mara kwa mara yanakubali sana. Kwa hivyo watu walio wengi katika maeneo kama haya inakuwa ni ngumu kuwaambia wahame Waende katika maeneo mengine ambayo hayana mbolea kwa kilimo cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa sana ambayo mimi mpaka sasa hivi naifahamu kwamba kwa nini watu wengi wanakuwa hawakubali kuhama maeneo kama yale.
Licha ya kuambiwa kwamba huenda wakapoteza maisha.
Iko hivyo, na kwa sababu hivi vitu inategemea na eneo, kwa sababu hii miamba tuna volcano ipo ambayo iko hai, kuna sehemu nyingine ambayo tunasema imelala na sehemu nyingine imekufa zaidi. Sasa watu wanakuwa waoga au wanakuwa sio rahisi kwao kuhama kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo maisha wanayaona kama ni kitu cha kawaida, hawajui kama inatokea kesho au kesho kutwa volcano ita erupt. Kwa hiyo inakuwa ni sababu moja kubwa sana ambayo kuwafanya nadhani bado wabakie katika maeneo kama hayo.
Nadhani Dustin umesikia hiyo taarifa ya Bali ambayo kuna nao wamepewa tahadhari, lakini kitaalam, baada ya miaka zaidi ya 50 ya volkano kutoripuka, kuna hatari kwa maisha ya watu bado inakuwa.
Yes, hatari bado ipo. Ndio kama nilivyokuambia katika haya masuala ya volcano, kuna volcano ambayo tunaita iko active ambayo iko hai, alafu kuna volcano ambayo iko dormant, lakini hujui itatoka lini. Sasa hii active mara kwa mara inatokea kila wakati. Kwa mfano kwa huku kwetu Afrika Mashariki na ya Kati, ukienda pale Kongo.
Naam. Bahati mbaya naona tumempoteza Dustin, lakini tayari alikuwa ametueleza mengi kuhusiana na swala zima la volkano. Ni Dastan Daud Milanzi, huyo mtaalamu wa miamba ambaye alikuwa jijini Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Usalama umeimarishwa jijini Nairobi, Kenya, kabla ya shughuli ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kesho kwa mhula wa pili. Mamlaka zinasema zaidi ya marais 20 watahudhuria. Kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga, ambaye alisusia uchaguzi huo, ameitisha maandamano karibu na eneo la kuapishwa licha ya polisi kupiga marufuku. Mamlaka za Sudan zinasema zimemkamata kiongozi wa waasi katika eneo la Darfur. Vyombo vya habari vya serikali vimesema Musa Hilal alikamatwa baada ya mapambano makali dhidi ya majeshi ya Sudan. Bwana Hilal, ambaye anatuhumiwa na Umoja wa Mataifa kwa kukiuka haki za binadamu, ni mshirika wa zamani wa Rais Omar al-Bashir. Alikuwa kiongozi wa kundi la Janjaweed. Waziri wa fedha Zimbabwe aliyeng'olewa madarakani Ignatius Chombo amenyimwa dhamana na atasalia korokoroni hadi kesi yake itakaposikilizwa mwezi ujao. Bwana Chombo ameshtakiwa kwa makosa matatu ya ufisadi ikiwemo kujaribu kuibia benki kuu. Ni waziri wa kwanza kushtakiwa tangu Rais Robert Mugabe alipojiuzulu wiki iliyopita. Mwanamfalme wa Uingereza Harry na mpenzi wake kutoka Marekani Meghan Markle wamejitokeza hadharani kwa mara ya kwanza tangu kutangaza uchumba wao mapema leo. Walipigwa picha nje ya moja ya kasri mjini London. Harry alisema alijua tu tangu kumwona mara ya kwanza kuwa ndiye chaguo lake. Ndoa yao inatazamiwa kuwa tofauti kabisa na ada ya familia hiyo ya kifalme. Bi Markle ameachika kwa mume wa kwanza na ni maarufu kwa taaluma yake ya uigizaji nchini Marekani. Anatokea familia iliyochanganya damu mweusi na mzungu. Victor Kenani anaeleza zaidi.
Maharusi wa kifalme watarajiwa wanaonyesha dunia mapenzi yao. Ni miezi 18 tangu waanze kuchumbiana na tayari wametangaza kuoana. Harusi yao imepangiwa katikati ya mwaka ujao. Wamekuwa wakijitahidi kuepuka waandishi wa habari kwani ndio wanaolaumiwa kwa kuvunjika mahusiano ya wapenzi wake wawili wa zamani. Lakini huenda Bi Markle amejiandaa kukabiliana na uchunguzi wa vyombo vya habari. Kutokana na taaluma yake ya usanii wa hadhi ya juu nchini Marekani, ameshazoea kufuatwa na vyombo vya habari. Taarifa ya uchumba wao ulitangazwa kutoka kituo cha habari za kifalme Clarence House awali leo. Mwanamfalme wa Wales Harry na Bi Meghan Markle wametangaza uchumba wao rasmi na maandalizi ya kuoana, na taarifa hii imepokewa kwa bashasha na familia ya kifalme. Malkia Elizabeth na mume wake Duke of Edinburgh, ambao wiki iliyopita waliadhimisha miaka 70 tangu kuoana, wameelezea kufurahishwa na habari hiyo na kuwatakia mema.
Tumefurahi sana. Kile naweza kusema ni kuwa nawatakia kila la heri.
Mbali na uigizaji wake, Bi Meghan Markle ni mwanaharakati mkubwa wa haki na ni mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa haki za wanawake.
I am proud to be a woman And a feminist.
Amekuwa akijieleza kuwa mwanamke jasiri aliyechanganya damu ya mweusi na mzungu. Baba yake ni wa asili ya Irish na mama yake ni mweusi kutoka Marekani. Bila shaka wanajiandaa kwa maisha tofauti kabisa, hasa kwa Markle ambaye anaingia familia maarufu duniani ya kifalme ya Uingereza.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamlaka za Indonesia zimewataka wakazi zaidi ya 100,000 wanaoishi karibu na volkano kwenye kisiwa cha Bali kuhamia mahala salama. Hii ni kutokana na wasiwasi kuwa huenda volkano ikalipuka muda wowote. Mwanamfalme Harry wa Uingereza na mchumba wake Meghan Markle wa Marekani wameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu walipotangaza uchumba wao mapema leo. Mjukuu wa Malkia Harry amesema alitaka kumwoa Meghan tangu alipomwona kwa mara ya kwanza. Tanzania ndiyo mzalishaji namba 1 wa nazi barani Afrika na wa 11 duniani. Hata hivyo, nchi hii bado inashindwa kukidhi hata soko lake la ndani na hivyo kutoa mianya ya bidhaa ya nazi kuingizwa kutoka nchi ya jirani ya Kenya. Kutokana na taasisi ya kilimo ya Mikocheni Mari, katika maeneo ambapo nazi inalimwa, kila kaya inatumia wastani wa nazi 3 hadi 4 kwa siku. Sasa kwa nini uzalishaji wa zao hili unasuasua? Mwandishi wetu Sammy Awami alikwenda kisiwani Mafia, moja ya eneo panapolimwa sana zao hili, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Zao muhimu sana hili, hasa katika pwani ya Tanzania. Zaidi ya wakazi 300,000 waishio pwani ya Tanzania wanategemea zao la nazi kwa chakula na biashara vile vile. Lakini miaka ya hivi karibuni zao hili limekuwa likisuasua. Ukosefu wa mvua za kutosha, magonjwa yanayoshambulia minazi, lakini zaidi sana ukosefu wa mabwana shamba wa kuwasaidia wakulima kuzingatia kilimo bora. Mzee Salim ananiambia baba na babu yake wote walitegemea kilimo hiki, na yeye tangu ujana wake biashara yake ni ya nazi tu, lakini anasema si kama zamani, siku hizi mabwana shamba hawaonekani.
Sasa mabwana shamba wengi wanakuwa wako maofisini tu, lakini zamani walikuwa wanahangaika, walichukulia tabia zile za nyuma walipoanza kuanzisha kilimo cha minazi. Hapa walipoanzisha kilimo cha minazi, hao Mjerumani alikuwa bwana shamba toka alfajiri yuko mashambani mpaka jua linakuchwa.
Matokeo yake kilimo hiki hakistawi kama kinavyopaswa kuwa. Ikiwa shamba la minazi likatunzwa vizuri, mvua zipo na kila kitu, mnazi mmoja unaweza kutoa nazi mpaka 100. Wakulima wameniambia hivyo hapa. Lakini kwa sasa wanasema ikiwa mtu au mkulima akapata nazi 20 kutoka kwenye mnazi mmoja, basi huyo ana bahati. Maana yake ni kwamba bado wako mbali sana kunufaika na manufaa kamilifu kutokana na zao hili. Hata hivyo, siku za hivi karibuni serikali imewekeza katika zao hili, ikiwa ni pamoja na kufadhili shughuli za utafiti katika kituo hiki cha tafiti za kilimo MARI kilichopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Kwanza minazi mingi ni mikongwe, kwa hiyo watu wawe na tabia baada ya minazi kishafika mwaka wa 20 awe na tabia ya kupanda miche mingine, sababu mnazi mpaka uje uache kuzaa unachukua mpaka miaka 60, lakini wakati huo ukiwa na minazi yenye umri tofauti una uhakika wa miaka mingi huwa unazana. Kwa hiyo wapande minazi, na tunawafundisha vile vile jinsi ya kuchagua mbegu bora.
Na katika nazi si tui tu linalotumika, bali kuanzia shina hadi matawi. Yaani kutoka zao hili unaweza kupata mafuta, ukachonga samani, ukapata maezeko ya nyumba na bidhaa zingine kede kede. Inakadiriwa Tanzania inazalisha nazi zipatazo tani 500,000 kila mwaka, lakini mavuno haya yanaweza kuongezeka, na ndio maana serikali inaendelea kuwekeza zaidi katika zao hili ili basi iongeze chakula, fursa za ajira zipatikane, umaskini upungue, biashara iimarike na hatimaye hata kukomesha uingizwaji wa nazi kutoka nchi ya jirani ya Kenya. Sammy Awami, BBC, katika kisiwa cha Mafia, Tanzania.
Ziwa Victoria, chanzo cha mto Nile, ndilo ziwa kubwa zaidi barani Afrika lenye maji tulivu. Linazingirwa na mataifa matatu, Kenya, Tanzania na Uganda. Lakini wanasayansi wanasema ziwa hilo linakauka. Uvuvi haramu na uliopitiliza pamoja na uvamizi wa mazingira kuzunguka maeneo ya ziwa umesababisha samaki kupungua na kuhatarisha riski ya mamilioni ya wavuvi. Nasteha Muhammad anaarifu.
Kwa karne nyingi, Ziwa Victoria limekuwa riziki kwa watu wake. Kwa AC Edi amekuwa akivua hapa kwa miaka 10 sasa, lakini samaki wamepungua.
Life is very hard. As far as today's catch is concerned, it's little, is about 10 kilograms.
Maisha yamekuwa magumu. Leo tumepata karibu kilo 10. Zamani tulikuwa tunapata kati ya kilo 100 hadi 500.
But back in the days, we used to catch 100 kilograms to 500.
Perege na sangara walikuwa wengi, lakini wavuvi sasa wanalazimika kwenda mbali ili kuwapata. Ziwa Victoria lilijulikana kama Nalubale, yaani ziwa la miungu. Wabaganda wanaamini lilikuwa na mali asili ya kutosha. Wakati huo walipata zaidi ya tani 36,000. Mwaka jana walipata tani 17,000 pekee. Lakini maji hapa yanaonekana tofauti. Mwani umebadilisha rangi yake kuwa ya kijani kibichi. Viwango vyake vinaweza kuwa mara 20 zaidi ya inavyotakiwa kuwa salama kwa kuogelea au kunywa. Wanasayansi wanafuatilia, wanapima maji kila mwezi.
The lake is slowly dying. It's a ticking time bomb. We continue to pollute the lake through untreated wastewater.
Ziwa hili linakauka polepole. Tunaendelea kulichafua, kwa mfano mbolea inaoshwa kutoka mashamba karibu hapa na yote yanatiririshwa kwenye ziwa.
For example, fertilizer being washed off from agricultural enterprises.
Serikali ya Uganda inafanya juhudi za kuokoa ziwa, japo kazi maalum la kijeshi linaharibu maboti na nyenzo za uvuvi haramu. Lakini mengi zaidi yanahitajika ili kuokoa ziwa hili, la si hivyo itakuwa ni hadithi tu kwa vizazi vijavyo. Nasteha Mohamed, BBC.
Katika michezo hapo baadaye, Malawi hawakufurukuta mbele ya wenyeji wao England mchezo wa netball. Lakini mwenyewe nilishuhudia wale wadada ni hodari na ushindi wa England dhidi yao ulikuwa mwembamba. Peter Musembi atakuwa hapa na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Karamu kubwa tayari ilikuwa imeandaliwa Lubumbashi leo kuwapokea mabingwa wa kombe la shirikisho TP Mazembe, lakini imeahirishwa baada ya ndege iliyokuwa inawasafirisha wakongomani hao kutoka Afrika Kusini kuahirisha safari. Mazembe walitetea kombe hilo baada ya kutoka sare bila kufungana na SuperSport ya Afrika Kusini, mechi ya marudiano ya fainali mjini Pretoria. Hivyo wakaibuka washindi wa jumla goli 2-1. Ndege yao ilitazamiwa kuondoka Pretoria leo asubuhi, lakini ikaahirisha safari. Sasa watasafiri kesho Jumanne kupitia mjini Ndola, Zambia. Kombe hilo ni taji la 4 la barani Afrika ambalo Mazembe wameshinda ndani ya miaka mitatu iliyopita. Hapa England swali limekuwa linaulizwa, nani kweli ataweza kuwafikia Manchester City kwenye msimamo wa ligi kuu ya England? Ushindi wao wa goli 2-1 dhidi ya Huddersfield hapo jana unamaanisha wamewaacha wapinzani wao wa karibu na majirani Manchester United kwa alama 8. Timu zote mbili zikiwa zimecheza idadi ya mechi 13. Man City pia waliweza kusawazisha rekodi yao wenyewe walioweka mwaka 2015 ya kushinda mechi 11 mfululizo katika ligi kuu ya England. Raheem Sterling alifunga bao la ushindi huku zikibakia dakika 6 mechi kumalizika. Timu ya taifa ya Malawi mchezo wa netboli ilipoteza mechi zote tatu za kimataifa dhidi ya England mwishoni mwa wiki. Timu zote mbili zilikuwa zinatumia michuano hiyo ya kombe la Vitality kujiandaa kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola itakayofanyika mwezi Aprili mwaka ujao mjini Gold Coast, Australia. Malawi wakiongozwa na kocha mkongwe wa mchezo huo nchini mwao Mary Waya wanaorodheshwa nambari 6 duniani na wameuhodhi mchezo huo wa netiboli barani Afrika. Michezo miwili ilichezwa hapa London na watatu mjini Birmingham. Subira huvuta heri, au sio? Baada ya kutetereka mwanzoni mwa msimu wa ligi kuu ya kikapu nchini Marekani NBA, Cleveland Cavaliers wameinuka na ari mpya. Usiku huu wanacheza dhidi ya Philadelphia wakitazamia ushindi wa mchezo wa 8 mtawalia. Machachari ya mkali wao LeBron James yamekuwa kichochezi cha Kasi mpya hiyo inayowawezesha Cavaliers kuwafikia Boston na Detroit kwenye kanda ya mashariki ya ligi hiyo. Alizoa alama 27 zilizowawezesha kushinda Charlotte Hornets mwishoni mwa wiki. Naam, ni matumaini yangu kuwa uliweza kupiga kura kumchagua nani unataka awe mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu, kwa sababu upigaji kura umefungwa dakika kama 20 hivi zilizopita. Sasa ni kusubiri hesabu ya kura na mshindi kutangazwa. Atatangazwa Disemba 11. Ndio hawa hapa unaowaona wanaowania tuzo hiyo: Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Sadio Mane, Victor Moses na Mohamed Salah. Subiri tujue mshindi ni nani. Ni hayo tu katika michezo. Zuhura.
Naam, Peter, naona ule mchezo wa netiboli wa wanawake ulinoga sana.
Mchezo ulinoga sana, na mimi nauliza hivi, kina dada mnacheza michezo mingi tu ambayo inachezwa na wanaume, kwa nini hakuna wanaume wanaocheza netball? Nikawa najiuliza hivyo, si kwamba nataka kucheza mwenyewe, lakini kwa nini hamna?
Mi naona kama wanaume netball hata msicheze hivi, unaona wanavyocheza na vile wanavyopiga kelele.
Aha, haya,
Sasa nawaza mwanamume, mi naona
si swala la kelele, swala la mchezo uwanjani. Hebu turudi kwenye aha, mpo kwenye ndondi ambayo ilikuwa ni uwanja wa wanaume.
mna michezo chungu nzima, si inawatosha? Ambayo inapendeza,
Rugby siku hizi mmeingia, kwa nini wanaume wasiingie wafanye hiyo na kupiga vikelele vyao?
inapendeza. Lakini wewe mwenyewe fikiria Peter, mcheze netball kweli? Hapana, mengine tuachieni wenyewe.
Sawa,
Shukran sana Peter kwa taarifa za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na nazi. Tunaanza naye Fatma Nuru, yeye anasema haipiti siku bila kutumia nazi. Ndiyo kiungo changu kikubwa kwenye mboga na wali pia. Natengeneza mafuta ya kupaka, wanajipaka mafuta ya nazi. Maria Mlelwa yeye anasema napenda wali wa nazi na samaki wa nazi. Nikimaliza hapo mtantafuta. Na Saif Blatter anasema Saif Blatter hai anasema nazi ina ladha ya kipekee kwenye chakula na msosi unakuwa na harufu nzuri sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Mimi nafikiria mara ya mwisho kuikuna nazi sijui ilikuwa mwaka gani. Na sasa tupitie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mamlaka za Indonesia zimewataka wakazi zaidi ya 100,000 wanaoishi karibu na volkano kwenye kisiwa cha Bali kuhamia mahala salama. Hii ni kutokana na wasiwasi kuwa huenda volkano ikalipuka muda wote. Mvua kubwa katika eneo hilo kuzunguka mlima Agung umesababisha kutapakaa kwa majivu na matope. Mwanamfalme Harry wa Uingereza na mchumba wake Meghan Markle wa Marekani wameonekana hadharani kwa mara ya kwanza tangu alipotangaza uchumba wao mapema leo. Mjukuu wa Malkia Harry amesema alitaka kumwoa Meghan tangu alipomwona kwa mara ya kwanza. Na hatimaye, ukiwa afisa polisi hakuna muda wa mchezo mchezo. Angalia hapo, hata kama ni mbwa polisi. Huyu anaitwa Nitro, mbwa mwenye umri wa miaka 2 akijipasha na wafanyakazi wenzake kwa ajili ya shughuli za ulinzi usiku huko Alabama. Kama unavyomwona hapo, hana maskhara, bila shaka anaichukulia kazi yake kwa umuhimu mzito sana.
mwanafunzi mzuri sana kuliko baadhi ya.
Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tuwe sote kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.
Sasa nilisahau kusema kitu.